Mkuu wa mkoa na tayari mheshimiwa sasa mkuu wa mkoa anawasili. Anapowasili hapa naona tayari ameshajipanga kwa ajili ya kumpokea. Tayari namna hiyo ameteremka kwenye gari na anaanza tu kwanza, ashangilia, tusikie makofi na vigelegele. Namna hiyo anawasalimia na kuanza na viongozi, na tayari naona anakwenda kuanza hapo sasa kufuata salama, anawasalimia na makofi namna hiyo. Anapiga makofi wakati anakuja namna hiyo. Wow. Wow. Namna hiyo anawasalimia. Sungusungu nao wako hapo, viongozi wa jeshi la jadi sungusungu nao wako hapo na wao wanawasalimia. Namuona Mtemi Kidola ambaye karibu mama katika mkoa wetu wa Shinyanga. Hapa kazi inaendelea. Baada ya kumaliza kusalimia, basi ile hatua ya kumkabidhi huwa itafuata, ikiwa ni ishara ya kumkaribisha na kumpokea na kumkaribisha katika mkoa wa Shinyanga. Ni mkuu wa mkoa wetu mpya Bi Mboni Mhita ambaye anawasili hapa ndani ya mkoa wa Shinyanga kuanza majukumu yake ya RC. Sasa hatua hiyo inaendelea kuwasalimia, lakini tabasamu kubwa imetawala katika eneo hili ikiwa ni ishara ya upendo na ukarimu. Ongeza ni makofi na vigelegele tunapopokea namna hiyo. Wow, safi kabisa. Naona sasa RS nao wako hapo wamejipanga vizuri, shamra shamra zinakuwa ni kubwa sana, na hii ni furaha pia kwa wana Shinyanga. Ukiangalia kwenye mitandao furaha ni kubwa sana pia, watu wakionyesha furaha yao kumpokea mkuu wa mkoa namna hiyo.
Mimi Anamringi Macha niliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga nathibitisha kwamba leo tarehe 1 Julai 2025 ninamkabidhi Mheshimiwa Mboni Mhita, mkuu wa mkoa wa Shinyanga anayehamia, madaraka yote ya ukuu wa mkoa pamoja na nyaraka zifuatazo. Nitakukabidhi Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa 2020 2025 inayoishia, lakini kwa bahati nzuri nitakukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 hadi 2030 ambayo ndiyo tunakuja kuanza nayo. Nitakukabidhi mpango mkakati wa mkoa wa kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nitakukabidhi mwongozo wa uwekezaji kwa mkoa wa Shinyanga. Nitakukabidhi kitabu cha bajeti ya mkoa kwa mwaka wa 25 26 ambayo ndio ilikwisha kupitishwa na tunaizingatia, na mpango mkakati wa mkoa kwamba ni wapi tunapoendelea. Na kwa hiyo nitaomba nikukabidhi vitu hivyo sambamba na kusaini hati hizi ili zije sasa zikawe ni uthibitisho wa kwamba kiti hiki hapa si mali yangu tena, ni mali ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Haya.
Kwa namna ya kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha leo, lakini kwa kutujaza na rehema na kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha sote kuwa hapa siku ya leo na kushuhudia makabidhiano haya ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga kati yangu mimi na aliyekuwa mkuu wetu wa mkoa, mtangulizi wangu, mwalimu wangu na mlezi wangu, mzee wetu Anamringi Macha, ambaye kwa sasa Mheshimiwa Rais amemteua tena kuendelea kuhudumu kwenye nafasi hii hii ya ukuu wa mkoa kwenye mkoa wa Simiyu ambao ni jirani tu. Nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Naendelea kumwahidi kuwa nitakuwa mwadilifu, nitakuwa mwaminifu na mzalendo katika kutekeleza majukumu yangu aliyonikabidhi Ya kusimamia mkoa wa Shinyanga na kuhakikisha kwamba unapiga hatua katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii.